Ni wakati mwingine ningependa niseme maneno machache sana. Nukta mbili muhimu. Nisikilize kwa umakini, inawezekana ukanufaika baada ya kunisikiliza kutokana na kile ninachokifafanua. Leo nimetumiwa video mbili. Moja kutoka Tanga, moja kutoka Arusha. Huyu wa Tanga sikuangalia kama ameandika yeye yuko Tanga, lakini wa Arusha kawaida yake kila anaponitumia kipimo huwa anaandika. Leo ni takriban siku 12 kwa mujibu wa maandishi yake, kama sikusahau. Huyu wa Arusha alinitaka ushauri, akaniambia, TR Msigwa, nataka nikapime hospitali ili niweze kupata unafuu ili aweze kuoa. Katika kipimo alichokipima wiki iliyoisha, aliandika Arusha kwa wiki moja, na mimi nikakiposti kwenye Facebook, kwenye mitandao yote mpaka WhatsApp nikawa nimekituma. Lengo ni kuonesha wanaokuwa makini wanapofikia kutokana na kile tunachokifanya. Lakini leo kaenda hospitali kubwa pale Arusha ya mkoa wa Arusha, akapewa vipimo. Hii ndio nukta yangu muhimu. Alivyopewa vipimo akapima, akanitumia, nami nikavituma YouTube. Ukiviangalia utavikuta kuna Ungold na kingine ambao kinajulikana. Vipimo hivi vimetoka kwenye hospitali kubwa mkoani Arusha kwa mujibu wa kauli yake, na vimeharibika. Lakini expiry date yake inaonyesha vipimo maji yake na tofauti, maji kipimo tofauti, lakini viko ndani ya muda. Lakini kipimo kimepimwa kimetoa majibu tofauti, yani kimeharibika kwa mujibu wa maelezo wa Ungold. Nachotaka kusema ni nini? Kama una akili finyu, unaweza ukamlaumu mtu anayekusaidia kwa kutokuwa makini na kipimo unachopewa. Tatizo sio hospitali. Tatizo hutaki kufanya research ya kipimo unachopewa hata kama kinatoka kwenye mamlaka husika. Ninakuonesha kazi yangu mimi, nimekitoa kwenye WhatsApp, nimekipandisha kwenye YouTube, lakini kimetoka hospitali. Vipi kimeharibika na kimetoka hospitali? Weka alama ya kujiuliza hapo. Nilisema na narudia tena kusema, tunaweza tukawalaumu wanaotusaidia kwa sababu ya ukosefu wa umakini, lakini tukifanya uchunguzi wa kina tutaona na tutawashukuru wanaotusaidia kwa mafanikio tunayopata. Nimempigia simu baada ya iftari, nikampigia simu nikamuuliza vipimo umevitoa wapi? Akaniambia nimevitoa hospitali ya mkoa wa Arusha na majibu ndo hayo. Nikamuuliza swali dogo tu, kwa mtazamo wako unaelewaje? Akaniambia mimi mwenyewe nimeshangaa, sina ninachojua. Wagonjwa wasiojua wanachojua ni wengi mno. Finyu wakati yao wana ufinyu wa kufikiri, wanakimbilia kulaumu. Nilisema vipimo hivi si sahihi. Nimewaonesheni kipimo kilichotoka kwa hospitali kubwa katika mkoa wa Arusha, nilichotumiwa na mgonjwa wanaoishi Arusha. Ndio maana tuliamua kuagiza nje ya nchi vipimo ambavyo ni sahihi. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, mzungumzaji wangu kutoka Tanga, nikimwambia anitafute anitafute, lakini atapokuwa na nafasi yeye unitafuta kwa kunipa mrejesho. Anafanya tafiti nzuri, lakini nilimwambia nashukuru anakubaliana nami kwa kunitumia vipimo. Vipimo chake nimekipandisha leo muda mchache, muda jioni jioni kwenye saa 11 kuendelea 12, nimepeleka YouTube. Ananieleza maneno machache nikaona nawe nikueleze. Anasema anapotumia dawa bila shubiriduani, kipimo chake kinaonesha mistari miwili. Akitumia shubiriduani na dawa, kipimo chake kinaonesha mstari mmoja. Hata akitumia dawa iliyotengenezwa na asali. Alikuja hapa tukapima, nikamwambia damu yako ina tatizo la kuganda, na hili tulione, tutumie shubiriduani.
Kutumia shubiriduani damu ikawa safi na inasoma negative. Kwa hiyo usihamanike ukaona mistari miwili. Tushauriane nini cha kufanya ili upate negative. Kwa ujumbe wangu ni huu. Kwa hiyo tutapokuwa tunaanza baada ya Ramadhani, Mungu akitujalia tunaweza tukamaliza Ramadhani muda mchache kutoka sasa. Tutaanza utaratibu, lakini tutakuwa tunatoa dawa aina mbili na ushauri ili mtu asichukue mwezi mzima bado hajapona. Isipokuwa wale wenye tabia ya damu zao kuganda kutokana na mfumo wao wa mwili. Tukiwa tunashauriana kila kitu kitakwenda vizuri. Hata wale wanaolaumu hawana njia. Njia pekee ni kuendelea kuwa karibu na TR Msigwa ili waweze kupata mafanikio. Maprofesa wenu ni miaka 40 sasa tokea tupate virusi vinavyoitwa ukimwi. Hakuna jawabu lolote waliotoa. Wanalojua ni kutengeneza fitina na kutengeneza namna ya kuwafanya watu wasifikie hatua kubwa, kwa sababu wanapata fedheha, wanalipwa mishahara mizuri, wanapewa magari mazuri, hawana cha maana wanachojua na walichofanya. Kilichobakia ni choyo na chuki kiliokithiri katika nafsi zao baada ya kufeli kile ambacho walitakiwa wakifanye kutokana na nafasi waliopewa. Niwashukuru sana wote ambao wameniunga mkono na wanaendelea kuniunga mkono kutokana na kile ninachokifanya kwa kujenga afya bora zao na kuleta suluhisho. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia YouTube yetu na mitandao ya kijamii. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu mbele na kuwa makini. Hili ndio jambo zuri zaidi. Lakini kama hukuwa makini, utaendelea kulaumu pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Nimalize kwa kusema neno moja la mwisho sana. Nimeona wakati niko nje, mtu kafa, mtu wa Mbagala kafa kwa tatizo la tumbo, lakini hospitali kubwa katika nchi yetu bado ikidai maiti milioni 10 hata kama amefariki. Kwa hiyo usitarajii dawa ile ile ulionunua ukaja sema ukasema mimi nilishanunua. Huu ni utoto ambao hatuwezi kukubali hata kidogo. Kuwa makini, sikiliza, omba ushauri ili uweze kufikia katika lengo unaokusudia. Ujumbe huu tutautuma kwenye mitandao yetu yote, ikiwezekana hata kwenye simu yangu tutawatumia watu ambao nazo namba zao. Atakaona unamfaa atausikiliza, atakaona umfai atauacha, lakini dhamira ni kushauri na kuwa makini kutokana na kile tunachofanya. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.